Fuck you Rockstar kwa kumsign huyu underground. Kwa hizo pusipusi ushinde Grammy, wewe ni mavi nini? Yaani mgonjwa wa kisukari unazama chumvini. Mbuzi mbuzi, kwanza kwa kiki gani? Na domo lako utasema za gigimani. Ikishakuwa vita inakuwa vita, haijalishi tunatumia silaha gani. Hamna kitu.
Kwa Young Lunya.
Young Lunya hamna kitu. Alishindwa kumuita Young Lunya akamuita Young Ku. Mtu akililia wembe unampa panga.
Mtoto akililia wembe.
Unampa panga. Sisi tushavurugwa, si mitaa. Maisha yenyewe mtaani yanatuharibu. Alafu mtu mwingine tena unakuja kutujaribu. Watu wanatafuta matundu. Tunakutoboa hata mwenyewe.
Young Lunya atulie kidogo.
Atulie yani hivyo, na sisi ndo tushamwanzia hivyo. Wala sifikiri eti kuna nafasi ya kusema kwamba eti mtu utamuogopa au tukatubu au sijui nini au mtu hakuna ku clarify. Tu clarify order.
Ndio maana Chidi Benz akasema Young Ah, sijasikia bado.
Hivyo hivyo.
So umeipiga mle mzee kwenye diss track yako mle nimesikia Chidi Benz akasema ndio maana
Alishindwa kumuita Young Lunya akamuita Young Ku. Kuna muda akili sijui kwa matope. Lunya nyimbo zake ni ziko sawa tu. Unaona, unamwona kama Ngwea alikuwa yeye ajisifii. Yeye alikuwa ni mtu anaizungumzia bata, yani maisha yale mazuri mazuri ya bata nini. Lakini kuna muda alikuwa anakuletea mi topic hiyo kama geto langu. Blaza kaka, ukiwa unamsikiliza tu mwenyewe unaelewa kwamba da, hapa ni mtu anajipakulia nyama.
alafu hamna kitu.
Hamna kitu. Kwani mwenyewe hujui kama hamna kitu?
Mimi sijui kama hamna kitu. Mimi sina kusikiliza wewe bwana.
Ndio hivyo, hamna kitu. Hamna kitu.
Kwa Young Lunya.
Young Lunya hamna kitu.
Ila tutapita mitaa Kiwalani sasa.
Bom bom.
Bombo, kumbe unapajua. Bwana jamaa yetu atakatiza mitaa Kiwalani kweli? Maana nasikia sasa hivi umeanza kutembea na mabouncer sababu sasa hivi track inazidi kwenda trending. Umekuja hapa mzee mabouncer kama wote vile. Bwana yuko wapi jamaa unapimwa kwanza we nani we nani we nani?
Unataka nini yani? Sio tu unajua sio unakuja kuja. Sijelesi mwanangu afu hivyo. Yaani mambo yako hivi. Afu ukija kwenye kujisifia fresh, sio unajisifia tu sio pisi nazibandua. Sijui nini bandua pisi gani bwana wewe umemshinda wa Bichamsi.
Alikwambia wewe umejuaje?
Wewe hujajua kwani hujui kama ameshindwa, amemshindwa.
Sasa alisema kwamba wewe ni mwanae tu.
Mwanae gani? Wewe unaweza kuwa unauana na mtoto wa kike.
Si wana tu ushikaji kama alivyosema Young Lunya na Abby Chams kwamba yeye mwanae tu yani hamna shida, wanakutana mageto, wanakaa, wanapika, wanakula nini, lakini hamna yani washikaji tu.
Sawa.
Wewe huwezi.
Usipitwe na habari za kweli na uhakika kutoka Macho TV.
Track Freestyle Season 6 umehusika wewe katika kuidisi track yako ambayo umeiandika, umeipa jina la moja kwa moja kwamba jina inaitwa Mbuzi. Uone mzee kama unatengeneza uhasama fulani hivi na brother mkubwa Young Lunya. Uone kama kunakuwa na uhasama fulani hivi. Sababu diss track mzee umeizungumza kila kitu, umepita mitaa ya Kiwalani, umepita shuleni.
Sisi tumebadilika. Siku hizi mtoto akililia wembe unampa panga.
Mtoto akililia wembe.
Unampa panga.
Young Lunya yeye ametaka wembe.
Anataka uwembe, tumemletea mapanga. Hatujaona haja ya Young Lunya mwenyewe, unajua watu ambao hawaelewi, Young Lunya mwenyewe ndo ambaye aliomba kwamba anataka kudisiwa.
Yeye mwenyewe
Yaani alionyesha ukubwa, alafu kuna ufaza aliuonyesha ambao yeye bado sio faza.
Young Lunya.
Young Lunya ni rapper, sio MC. Ili upate uking lazima uwe ushavuka urapa na UMC. Then ndo tunakupa crown ya kuimiliki hip hop, kwa sababu unakuwa tayari ushajua miiko, ushajua kila kitu. Lakini uwezi unatuletea fact ambazo hazipo, then unataka eti wote tukucheke. Kuna watu ndio wana uwezo wa haya kweli, haya najua sana. Hakuna wote hizo zinaitwa petty money spirit.
Ila sio
Sasa sisi hatuna hizo petty money spirit. Sisi tushavurugwa, si mitaa. Maisha yenyewe mtaani yanatuharibu. Alafu mtu mwingine tena unakuja kutujaribu. Watu wanatafuta matundu. Tunakutoboa hata mwenyewe.
Young Lunya atulie kidogo.
Atulie yani hivyo, na sisi ndo tushamwanzia hivyo. Wala sifikiri eti kuna nafasi ya kusema kwamba eti mtu utamuogopa au tukatubu au sijui nini au mtu hakuna ku clarify. Tu clarify order.
Ndio maana Chidi Benz akasema Young Ah, sijasikia bado.
Hivyo hivyo.
So umeipiga mle mzee kwenye diss track yako mle nimesikia Chidi Benz akasema ndio maana
Alishindwa kumuita Young Lunya akamuita Young Ku. Hivyo yani. Kwa nini unajua? Kwa sababu jamaa kuna muda akili sijui kwa matope.
Lunya nyimbo zake ni ziko sawa tu. Uongo mbaya. Yaani tusiongee uongo. Tuseme
Iko sawa kwa maana gani?
content ni moja, yani moja ni kujisifia, ni kujisifia, ni kujisifia.
Lakini hip hop si majigambo.
Sio kila hip hop ni majigambo. Hip hop ndio ni majigambo, lakini hakuna, sio kwamba eti kila hip hop ni majigambo. Sometimes ama kila mtu kweli ana zone yake anaitegemea. Unaona, unamwona kama Ngwea alikuwa yeye ajisifii. Yeye alikuwa ni mtu anaizungumzia bata, yani maisha yale mazuri mazuri ya bata nini. Lakini kuna muda alikuwa anakuletea topic hiyo kama geto langu.
Anashuka mzee, anatiririka.
Yani anatiririka, yani unaona
Madem zangu wote nawazimia, yani na story fulani hivi.
hii, yani unaona maana anakuleta kwenye topic, lakini blaza kaka ukiwa unamsikiliza tu mwenyewe unaelewa kwamba da hapa ni mtu anajipakulia nyama.
Alafu hamna kitu.
Hamna kitu. Kwani mwenyewe hujui kama hamna kitu?
Mimi sijui kama hamna kitu. Mimi sina kusikiliza wewe bwana.
Ndio hivyo, hamna kitu. Hamna kitu.
Kwa Young Lunya.
Young Lunya hamna kitu.
Ila tutapita mitaa Kiwalani sasa.
Bom bom.
Bombo, unapajua. Bwana jamaa yetu atakatiza mitaa Kiwalani kweli? Maana nasikia sasa hivi umeanza kutembea na mabouncer sababu sasa hivi track inazidi kwenda trending. Umekuja hapa mzee mabouncer kama wote vile. Bwana yuko wapi jamaa, unapimwa kwanza, we nani, we nani, we nani?
Unataka nini yani? Sio tu unajua, sio unakuja kuja. Sijalesi mwanangu afu hivyo. Yaani mambo yako hivi ni mawili.
La kwanza
Upite Kiwalani au Kiwalani ikupitie.
sielewa hapo.
Ndio hivyo. Yaani sio rahisi pia kuelewa. Yaani iko hivi. Kuna watu wapo Kiwalani pia bado hawamuelewi.
Young Lunya.
Asisahau kwao. Kuna time inabidi ifike aache kuonyesha bata aende akasaidie watu wake wa Kiwalani. Kuna watu wako kule wanamsupport, wana maisha magumu. Pelekea hata chumvi Jumamosi moja, tembeza hata chumvi mtaa ambao imekulea.
Mtaa mzima. Bwana hichi mimi
Ana shida nini, anakunywaga maenesi manini, aanze kupata shida chumvi. Fikirie, kumbuka watu wako hata kwa chumvi, kwa kitu chochote kidogo. Afu ukija kwenye kujisifia fresh, sio unajisifia tu, sio pisi nazibandua. Sio nini, bandua pisi gani bwana wewe umemshinda wa Bichamsi?
alikwambia wewe umejuaje?
Wewe hujajua, kwani hujui kama ameshindwa, amemshindwa.
Sasa alisema kwamba yule ni mwanae tu.
Mwanae gani? Wewe unaweza kuwa unauana na mtoto wa kike.
Si wana tu ushikaji kama alivyosema Young Lunya na Abi Chams kwamba yeye mwanae tu, yani hamna shida, wanakutana mageto, wanakaa, wanapika, wanakula nini, lakini hamna, yani washikaji tu.
Sawa.
Wewe huwezi hicho kitu.
Sijaiona. Na wewe ndo kwanza nakiona kwako, yani wewe ndo unaniambia hapa kama kuna ushikaji wa aina hiyo. Hamna kitu kikubwa tu. Ajipe muda. Wenzake watamfundisha. Sababu mambo haya ndio hivyo hivyo. Yaani ukipata sehemu ya kuishi na tunda, ukishindwa kuling'ata, nyoka wanakuja wanameza. Ajifunze kwa Rayvanny na Marioo.
Rayvanny na Marioo kitu gani tena?
Marioo hajatumia muda mrefu sana pale kwa Paula.
Kitu kimejipa.
Mapema tu.
Baba nani sijui anaitana, sijui mama nani sijui.
Rayvanny alichoishia ni kutunga tu nyimbo. Kipindi ambacho ilibidi ashughulike, yeye alikuwa anatunga nyimbo.
Wewe hutaki dharau kabisa.
Hapana, hiyo kitu haikubaliki.
Sio Yuzzo Mwamba.
Yeah.
Mwamba kabisa.
Yaani si nikwambieje, lakini yani ndio hivyo. Yaani kwa haraka haraka ndio hivyo, yani wanawake nao sio kuwazoea sana. Hivyo mwisho siku zinakuja kuwa dharau. Unatuambia sisi eti mshikaji wako, utajua mwenyewe.
Bwana, this time watu wanataka sasa kusikia diss track ambayo wameita jina la Mbuzi. Una kitu gani cha kuweza kuwaambia kwa mashabiki zako wote kuhusu hii diss track? Yani kuna kitu gani ambacho unaweza kuwaambia?
Wanangu, ile unaona ile diss track ile pale ikifika namba 10 naachia part 2. Ikifika namba 5 Naachia album. Album ya kudisi tu.
Album ya diss tu. Wa Young Lunya peke yake au
Hapo nawachanganya wote sasa na wenzie.
wenzio kina nani hao?
Hao hao.
Kwani Young Lunya ana wenzie tena?
Anao na wenzie.
Wa type yake ambao sio nao kabisa.
Ambao mimi sio wanangu kabisa yani.
Amfanani hata kidogo. Wao wakikaa kule unakaa huko.
Nakaa huko napita kushoto. Hamna haja ya kujichanganya nao. Watu ambao wameshakaa miaka mingi wanashindwa kutusupport. Yaani mimi mtu ambaye hajanisupport asije kunipa ushauri.
Taki hata kidogo.
Kwa sababu kuna kipindi ulikuwa unaniona nakuja afu ukashiriki kunishusha chini. Yaani kama kuna kipindi ulikuwa unaelewa dogo hapa ningefanya hivi udogo anapata tusu. Lakini unashindwa mtu kumpa tusu hicho kipindi, unakuja kutegemea muda ambao yeye anafanya vitu ambavyo viko against na wewe unahisi ukimshauri atakusikiliza. Pole.
Haiwezekani hata kidogo.
Haiwezekani. Haiwezekani. Ikishakuwa vita inakuwa vita, haijalishi tunatumia silaha gani.
Vita ni vita Mura.
Vita ni vita. Ndio maana watu zamani, watu wale waliopigana na Kinjekitile kule Songea walipewa maji. Wao mkapambane, si vita vita. Bebeni maji hapa, pakeni maji kwenye mikuki tuingie vitani. Tunaingia. Kwa hiyo hamna gani, kuna muda yani unajua inabidi ifike, hamna haja ya kusema tena kwamba huu ni muda wa huu muda sijui mtu atakuonaje, uso muda wa kusema mtu atakuonaje au muda wa kusema sijui nini. Mimi nilisema hivi kwamba mimi nimechagua kuwa mtu mbaya. I choose to be the bad person kwa sababu hata nilivyokuwa mtu mzuri hakuna mtu alikuwa ananisikiliza.
Umechagua kuwa mtu mbaya sababu hata ulipokuwa mtu mzuri
Hakunaga mtu alinisikiliza.
umekaa kwenye upande wako sasa. Kwa vyovyote vile itakavyokuwa.
Sisi vyovyote itakavyokuwa tutakutana tu.